Tu. Huu mpango wa kulipa kwa njia ya M-Pesa kwa kweli ni changamoto. Kama inawezekana urudi tu ule mpango wa mara ya kwanza wa kulipa kwenye kata. Lakini tukisema wazee waenda kafunguliwa akaunti, labda akina mama labda waende labda wafunge wafungue M-Pesa, kwa kweli ni changamoto kweli, kama wamekaa vibaya. Kwa hiyo niseme tu kwamba hii haina afya hasa kwa wanufaika, kwa sababu nazungumza hivyo nina evidence. Kuna mtu aliweka line kwenye simu yangu walipokuwa wanalipa yale malipo wa TASAF, wakamwambia saini pesa zitaingia, lakini mpaka leo pesa haijaingia. Na kuna wengine ni vikongwe kabisa, wanaambiwa labda waende wakafungua account. Iliishia tu mwenyekiti kuhangaika mpaka wakalala nje ya ndoa. Kwa hiyo tukabaki tunahangaika tunawatafuta, matokeo yake zile pesa hawajalipwa mpaka leo hii. Kwa hiyo sasa ni changamoto kubwa sana hasa kwenye kata.
Nyingine iliyopo ni kwamba kuna watu ambao hawana sifa ya kupokea hiyo hela, lakini bado mpaka dakika hii wanapokea hizo hela. Sasa tungeshauri tena ofisi yetu ya mkurugenzi kwa maana ya halmashauri ya jiji kwamba bado wafanye upembuzi yakinifu wa kuhakiki, je, watu wanaopata hizi hela ni wenye sifa, yani kwa maana ndio wanastahili kupata, kwa sababu tuna ushahidi kwenye kata zetu kwamba unamuona mtu kabisa anajiweza, lakini mpaka dakika hii hatujui aliingizwa ingizwaje. Si unajua wanaofanya mazoezi nao ni wanadamu, wana mapungufu yao na mazuri yao. Kwa hiyo tungekuomba mkurugenzi, bado hili zoezi mlifanyie utafiti wa kutosha, mjiridhishe kwamba hawa watu wanaochukua hizi hela ndio wanaostahili kuzipata.
Ameeleza changamoto lakini katoa ushauri ambao tunaupokea na tutawasilisha kwenye mamlaka ya TASAF ambayo inatuletea hizi pesa. Lakini walikuwa na nia njema tu kuwafanya watu watumie utaratibu wa kulipwa kwa njia ya kielektroniki, malipo yatoke benki na yaingie kwenye simu ya kila mhusika. Kwa hiyo pale wakati tunaanza awamu ya kwanza ilileta shida kidogo na watu wengi hawakuwa na simu. Tukapewa option ya watu kuwalipa kwa njia ile ya simu na wale wengine tena kuwafanyia uhakiki. Kwa hiyo tumepokea ushauri na tutafikisha kwa mkurugenzi wa TASAF ambaye kimsingi ndiye alileta mwongozo baada ya maamuzi kuwa yamefanyika na wale wanatuletea fedha.
Babu, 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 nihadisie hadithi nzuri.
Oh, hapo zamani za kale palikuwa na jabali mmoja tu. Jabali huyo aliweza kusafiri umbali mrefu hadi Uchina, na jabali huyo watu walimsifu sana kwa kuwa alikuwa ni mwaminifu, na hata ukimtuma kitu anakuletea kwa wakati, tena bila gharama kubwa. Je, unamjua aliitwa nani?
Pana babu.
Aliitwa GNM Cargo.
Ndiyo, GNM Cargo, mahodari wa usafirishaji wa mizigo kutoka China kwa njia ya forodha. Tuma pesa kwa wakala China, alafu GNM Cargo tuukague mzigo wako, tuupakie na kuusafirisha. Tupigie leo 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.